Asalamu alaikum, mambo vipi? Tumsifu Yesu Kristo popote pale ulipo, karibu sana ndani ya uwanja wa taifa wa Nyayo, Estadio de Nyayo, makani na maskani ya mtanange wa miaka 17 wakiwania tiketi ya kwenda kombe la dunia. Anasimama michumani Michelle Okoyo, mlango huyo Brenda Awuor, Beverly Awuor, Zula Nigeria. Kimesimama wima kabisa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini. Bantwana amesimama michumani, Dakalo jezi kweli kweli kuashiria mambo yako vizuri. Wanaianza rasmi watoto wa nyumbani. Yuko nayo captain wa Kenya Beverly Awuor Otieno, wanafanya madhambi hapa, 10 mgongoni, hatari! Goal! Anafunga goli muhimu hapa captain wa timu ya Bantwana Katleho Malebana. Dakika ya 5 Afrika Kusini inachukua uongozi hapa ndani ya Estadio de Nyayo.
By player number 10, Katleho Malebana.
Angalia hapa jinsi aliingia kwa uzuri kabisa, kama angalia Michelle Okoyo Ngono amesimama simamaje kwenye lango lake, akawachia kila kitu chini kwa chini, akitumia guu lake la kulia na kujaza ule mpira ndani. Miaka ikisonga wanapandishwa hadhi hadi wafike senior. Weka kule, goal! Gaudencia Maloba anawapa sababu ya kutabasamu mashabiki. Amenyatia kweli kweli kwenye lango lake Dakalo Mafumo. Wanapiga densi kweli kweli hapa, wanasema safari ya kuelekea Morocco inakomaa sasa. Gaudencia Maloba, nyota wa Lwaki Girls, mchezaji aliyeko kwenye benchi upande wa timu ya Bantwana, wanaanza kuamini sasa yanakwisha. Matumaini aliyeletwa juu kwa juu akaingia mzima mzima akaujaza ule mpira ndani akitumia kichwa chake Gaudencia Maloba. Raha kweli kweli, raha mstarehe. Timu Nenjiga akapata raha kweli kweli, shabiki wa polisi. Huyu hapa wanapewa maji. Nasaka goli jingine tena Kenya. Anaingia kwa uzuri kabisa, nguvu mpya Liz, nguvu mpya Liz, nguvu mpya Liz. Mkwaju wa tuta, mkwaju wa penalty hapa ameingia na kusababisha Liz Achieng Opiyo. Dakika 85 hapa. Brenda sasa. Brenda, goal! Wanaandika goli muhimu hapa. Nyota wa Madira Brenda Awuor, dakika 87 anaikatia timu ya taifa ya Kenya Junior Starlets tiketi ya kuelekea Morocco kushiriki kombe la dunia kwa mara ya pili katika historia ya kabumbu ya Kenya. Sherehe, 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 sheria yamekwisha sasa kwa Bantwana. Anakimbia taratibu kabisa na amefanya mambo mazuri. Jezi namba 20 mgongoni, ameonyesha ustadi wa hali ya juu, ameonyesha ufundi wa hali ya juu, ameonyesha umahiri wake hapa, na hivi ndio ilianza. Mwalimu Kumalo amekubali yaishe, amesema yamekwisha ndani ya Estadio de Nyayo. Hakuna muujiza ambao utatokea tena, hamna muujiza katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Najua dhahiri shahiri, wanajua Afrika kumekucha, wanapanda tena Kenya, wanaingia tena Kenya, nguvu mpya. Liz, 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 goal! McDonald Mariga anapata raha kweli kweli. Naibu rais wa shirikisho la mpira miguu Kenya anapiga makofi, anasema huyu amefunga goli kama wakati wangu jamani. Wanapigwa picha hapa ya starehe kweli kweli. Captain mwenyewe jezi namba 15 mgongoni, jezi namba 13 mgongoni, upande wa timu ya Bantwana Shinteli Dutiwa. Tamaa inatamauka sasa, tiketi ya kuelekea kombe la dunia kwa Kenya inakomaa. Yalikuwa ni jumla ya 4, sasa yamekuwa 5, yamekuwa 5-1 sasa. Amini usiamini, nguvu mpya Liz Acheng Opio, nyota wa Onding Primary, amefanya kweli na akasherehekea kama Cristiano Ronaldo. The God. Aondosha captain mwenyewe, aliingia captain. Wakati huo huo, Poncio Pilato Harimase kutoka Jamhuri ya Morocco amekimomonya kipenga. Ni rasmi sasa, ni dhahiri shahiri kwamba Kenya imefuzu kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi miaka 17 kwa mabinti kwa mara ya pili mfululizo. Walishiriki mara ya kwanza mwaka 2004 na 24 haswa maeneo ya Jamhuri ya Dominika, wakapangwa katika kundi gumu ambalo lilitoa mshindi, kundi la sherehe sheria, magoli 3-1, 5-1 jumla inatamatika.
Firstly, let me congratulate the Kenyans. They deserved, because you remember how we lost the game first leg. We knew it won't be easy away from home, but I'm proud of my girls. They did their best. It's just that sometimes the game, you'll try everything, then the result will do otherwise.
Coach, your journey has ended today. What next?
Yeah, yes, our journey is ended today, but for our country, this is a pathway, because we still have girls who are under 50, who are 15 years, 16 years. These are young players. For me, this is a lesson that we need to take and go home and try to do the best for the next.
All the best.
No, thank you.
Imekuwaje?
Imekuwa safari nzuri, tunashukuru Mungu mahali ametufikisha. Haijakuwa rahisi, lakini tunafurahia ushindi wa leo.
Coach, kipindi cha kwanza mlionekana kulemewa kidogo, lakini kipindi cha pili umefanya nini?
Kipindi cha kwanza wengi wao walikuwa wameogopa kiasi. Sasa tukarudi kwa changing room, tukaongea, tukawakumbusha wako nyumbani. Hata kama hawajaicheza na fans wengi hivi, wa step up, wako nyumbani, watupatie results, na wamefanya hivyo.
Mara ya pili unarejea kombe la dunia, umeshinda ya kwanza Jamhuri ya Dominika, mara hii tena Morocco. Siri ni gani coach?
Siri ni Mungu. Tunaomba sana Mungu na ametufikisha hapa na ametuleta mpaka hapa mwisho. Haijakuwa rahisi, lakini amefanya vyema.
Nini kinafuata sasa?
Kile kinachofuata ni kuprepare for World Cup. Haitakuwa rahisi pia kwa sababu tunataka kupita group stage, so tutajitahidi zaidi.
Kila la heri coach.
Asante.